Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Naam, nami niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, ambaye alipopata taarifa za msiba huu alitamani kuwa pamoja nasi katika msiba huu, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ambayo yupo nayo ambayo ilimfanya hata kutokuwepo ndani ya jimbo la Mbeya mjini, basi ikamlazimu atuagize sisi vijana wake tuje tumwakilishe hapa. Lakini pia kabla ya sisi kufika hapa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alishawasiliana na wafiwa na alishatuma pia salamu za rambirambi huko kwa njia ya simu, ambapo anajua yeye mheshimiwa mbunge na yule aliyetumiwa ni kiasi gani ambacho alichomtumia kutokana na namna ambavyo wao wanashirikiana pamoja. Lakini siku ya leo sisi kama taasisi ya Tulia Trust ambayo tupo chini ya mheshimiwa mbunge na spika, tulikuja hapa mapema tukaweza kuwasilisha chakula kwa maana ya mchele debe mbili ambazo ni sawa sana kilogramu 40. Lakini pia vijana wetu walipofika hapa, basi waliweza kuendelea na majukumu mbalimbali ya hapa kwenye msiba, na wengine wapo kule jikoni wakiendelea na majukumu mbalimbali. Na hiyo ndio desturi na utaratibu wetu wa sisi kama taasisi ya Tulia Trust, ambapo kauli mbiu na moto wetu ni mpango wa msaada kwa jamii, kwa maana ya kwamba katika kila jambo linalojitokeza katika jamii, basi sisi tunakuwa ni miongoni mwa wenye kushiriki. Hivyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pole sana wafiwa, anawaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kuwashika mkanda, kwani Mungu anasema katika kitabu chake, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Hivyo tuendelee kumwombea baba yetu atangulie mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na amrehemu huko. Baada ya kusema hayo, basi sisi tumewasilisha salamu hizo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunga mkanda nyote wana Mbeya, lakini pia wana Iwindi, wafiwa, ndugu jamaa na marafiki. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, amina.
Asante, makofi mengi. Baba mchungaji atapokea yote kwa mazito matatu.